Hii ndiyo iliyokuwa taswira kwenye mahakama ya juu hapo jana wakati majaji 7 wa mahakama hiyo walipoingia kwa mara ya kwanza kusikiza kesi ya kura za urais iliyowasilishwa na muungano wa upinzani wa NASA. Lakini leo mambo ni tofauti. Majaji waliofika ni 6 huku kiti kimoja kikiondolewa. Kiti hicho ni cha Jaji Mohammed Ibrahim ambaye kwa mujibu wa Jaji Mkuu David Maraga ni mgonjwa na anaendelea kupata matibabu.
As you can see, we are six. One of our colleagues has been taken ill, and as we speak, he is being attended by a doctor. So we, because of the pressure of time, we have to go on without him.
Kutokuweko kwa Jaji Ibrahim kumeonekana kujadiliwa na weledi wa masuala ya kisheria, huku wengi wakihoji athari zake za kisheria endapo uamuzi wa mwisho wa kesi iliyoko kwenye mahakama ya juu zaidi utahitaji majaji kupiga kura, na kubwa zaidi ni endapo scenario ya aina hiyo itakuwa na matokeo ya majaji watatu kuunga mkono na watatu kupinga. Kwa mujibu wa sheria ya mahakama ya juu zaidi ya mwaka 2011, kipengee cha 25 ibara ya kwanza na pili ni kwamba sheria ya mahakama ya kilele kipengee cha 25, uamuzi wa mahakama ya kilele utategemea maoni na maamuzi ya majaji walio wengi katika kesi husika, na pili, iwapo majaji wanatofautiana kuhusu kesi husika kwa kiwango sawa, hali iliyokuwepo kabla ya kesi kufika mbele yao inabaki kama ilivyo. Inafaa kukumbusha hapa kuwa Jaji Mohammed Ibrahim aliteuliwa na Jaji Mkuu mstaafu Willy Mutunga kuongoza mahakama ya upeo kwa muda baada ya yeye kustaafu mapema mwaka 2016. Jaji huyo ambaye huko nyuma aliwahi kuhudumu katika mahakama kuu na kwenye nyadhifa zingine katika idara ya mahakama, alijiunga na mahakama ya kilele mwaka 2012 baada ya kufanikiwa kwenye mahojiano yaliyowashirikisha wanasheria 25 waliotaka kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama ya kilele. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.